BMG, pamoja daima.
Tumeona kwamba wagonjwa wengi sasa hivi wanaweza kupata vipimo vya malaria, lakini pia wanapata matibabu katika vituo vya afya mbalimbali vikiwemo vituo binafsi pamoja na serikalini. Tumeona pia wamewezeshwa watoa huduma sasa hivi wanauelewa mkubwa namna ya kutibu ugonjwa huu wa malaria, na wagonjwa wengi wameweza kutambulika na ugonjwa huu na kupata matibabu sahihi. Lakini pia katika upande wa jamii tumeona elimu imeongezeka zaidi, hasa katika watoto walio mashuleni, maana tumeona kwamba hawa ndio wanaoathirika sana na malaria, hasa watoto darasa la pili na darasa la nne, na hawa wote wameweza kupata elimu mashuleni. Tumeona asilimia kubwa ya watoto wanafahamu namna ya kuzuia malaria, dalili za malaria, lakini pia matibabu sahihi ya malaria. Na pia watoto hao wameweza kufikisha pia ujumbe katika jamii na vipindi mbalimbali katika kuelimisha jamii. Jamii nao tumeweza kuona kwamba wamekuwa na elimu ya juu namna wanaweza kuzuia malaria, lakini pia katika matibabu ya malaria. Na hili leo tumekaa na wadau mbalimbali pia kuangalia namna ya kushirikiana na ni lipi la kuboresha zaidi. Tunatarajia kwamba kufikia mwaka wa 2020 ilivyo katika mkakati wa kitaifa kupunguza malaria kufika chini ya 2%, tunatarajia kwamba hili lengo tutaweza kulitimiza itakapofika mwaka huo wa 2020.
Kwa ujumla hali ya malaria kwa mkoa wa Geita kwa studies zilizofanyika hivi karibuni, zilizofanywa na Tanzania Demographic Health Survey na Malaria Indicator Survey, zinaonyesha kwamba kiasi cha uambukizi wa malaria kwa mkoa wa Geita kwa mwaka 2016-17 ambao ndo mara ya mwisho iliyofanyika ni asilimia 17.3. Na hiyo ni baada ya study iliyofanyika nyuma ya hapo ya mwaka 2015 tulikuwa na asilimia 38.1, ambapo ukiangalia kwa hiyo miaka miwili almost tumedrop more than 50% kwa kutoka asilimia 38.1 hadi 17.1. Na hii ni matokeo ya jitihada mbalimbali za serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa malaria kama APHFTA, mnavyoona wadau APHFTA ambao tunashirikiana nao kwenye shughuli za uelimishaji jamii, kwenye shughuli za uelimishaji wa wafanyakazi katika vituo vya afya, kuelimisha jinsi gani ya kutumia mwongozo mipya ya malaria, jinsi gani ya kupima, na pia wanasaidia mbalimbali katika kama vile ukarabati wa baadhi ya maabara, kwa mfano hospitali ya mkoa imekarabati. Kwa hiyo katika nyanja mbalimbali. Pia tuna wadau wengine wa TCDC ambao nao wanashiriki katika shughuli za uelimishaji jamii especially vijijini na wao wamekava mkoa mzima katika wilaya zote. Tunao wengine USD Boresha Afya nao wanashiriki katika mambo ya kumanage wagonjwa. Tunao pia wengine wa PSI ambao pia wanashirikiana na Vector Links ambao wanagawa vyandarua katika wamama wajawazito na wale watoto chini ya miaka 5, ambapo tunawapa mara nyingi katika ile mara wanapokuja kupata ile chanjo ya kwanza ya measles. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya afua ambazo tunatekeleza, lakini pia kuna mpango kunyunyizia viuadudu katika madimbwi, katika mazalia ambao unafanywa na serikali moja kwa moja, na huu alianzisha Mheshimiwa Rais ule mwaka juzi, ambapo aligawa viuadudu katika halmashauri zote, na huo tunatekeleza. Na kwa sasa halmashauri zetu zimejiandaa, zimejipanga, zimeshatenga budget na baadhi nyingine zimeshaanza kununua hivyo viwadudu. Kwa hizo ni afua tano ambazo tunazitekeleza kwa mkoa wa Geita katika kupambana na ugonjwa wa malaria.
Kuna misimu ambayo tunakuwa na ongezeko la malaria katika mkoa wa Geita na misimu ambayo unapungua, lakini sasa hivi tunaona kwamba jamii wameweza kuelimishwa na wadau mbalimbali wameingilia. Kuna wale ambao wanaangalia katika kuangamiza malaria, mbu kama mbu, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wanapata matibabu waliopata maambukizi. Basi tunaona kwamba hili linachangia kabisa kupunguza na matatizo ambayo tunapata pia upande wa jamii. Kulikuwa na jamii wakati mwingi walikuwa wanaona kwamba wanapoona dalili za malaria na kuwa na homa, wengi wanakimbilia maduka ya dawa na kununua madawa bila kupimwa. Lakini hii changamoto pia tunashukuru kwamba imeweza kuonekana na sasa hivi watu wengi wanapimwa, asilimia kubwa wanapimwa. Na hata pia tulivyokuwa tukitembelea hata haya maduka ya dawa ambayo yanauza, nao wanazidi kutoa elimu kwa jamii kwamba kama amepitia kituoni amepimwa. Lakini pia kingine kikubwa tumeweza kuona ule uelewa katika watoa huduma wanapopima kweli mgonjwa anapoambiwa ni malaria kweli ni malaria, na kama sio malaria mgonjwa yule, hasa kwa wale wanaofika vituo vya afya, Sasa hivi kazi iliyo kubwa tunatarajia kwamba tutaweza kufikia shule nyingi, shule zote zilizopo katika mkoa wa Geita kutoa elimu namna gani watu wanaweza kutambua malaria, lakini kupata matibabu ndani ya masaa 24 ili kuhakikisha kwamba hawapati malaria ikawa ni ile tunasema severe malaria, wakapata matibabu ambayo kwa haraka zaidi. Hiyo ndio kazi tulio nayo mbele, lakini pia tunapoelekea kwamba mwisho wa mradi huu, sisi kama wadau APHFTA tunaelekea kwamba tunataka kukabidhi mradi huu katika halmashauri, lakini pia katika ngazi ya mkoa, na tumeweza kuweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba mradi huu tunaurudisha serikalini ili serikali waweze kusimamia. Na afua nyingi ambazo tumeweka ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikiano mkubwa na wanakuwa na uwezo, tunawajengea uwezo wao waweze kufanya, kwa mfano kuwatembelea maduka ya dawa muhimu, kutembelea jamii na kutoa elimu, shule zote ziweze kupata elimu, na watakaotoa hizi elimu tutawawezesha wale waratibu wa elimu katika ngazi ya kata ili wale waweze kufikia shule zote zilizopo katika kata. Na kwa namna hii tuna uhakika kwamba jamii kubwa itafikiwa na elimu juu ya namna ya kuzuia magonjwa haya.
BMG, pamoja daima.